Karibu kwenye channel ya Siri za Biblia na Utajiri, ukiwa na Mtume Johannes ambaye Mungu amempa neema kuwa mkufunzi wa masuala ya imani, utajiri, mahusiano, mafanikio, hatima, lakini na namna ya kutembea na sauti, maono, mafunuo ya Mungu na kuweza kutafsiri ndoto kirahisi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya faida zako na ili uweze kuiona mbingu kirahisi. Sasa leo Mungu amenipa neema ya kuja na topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba utajiri wa kimungu huwapenda watu wenye haya mambo matano. Ukiona haya mambo matano hauna, ina maana umeshajitenga na uwezekano wa kupata utajiri wa kimungu. Na kama tunavyojua, baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Baraka za Mungu hutajirisha, baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa lazima hicho kitu ukijue. Soma kile kitabu cha Mithali 10:22. Maandiko yanasema baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maandiko matakatifu yameweka wazi, yanasema hivi kwamba mtu anapopata utajiri asijisifu kwamba yeye nguvu yake na akili yake ndio imempa utajiri, maana Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Lakini soma Wagalatia 3, maandiko yanasema baraka za Mungu huja kwa imani. Lakini pia soma kile kitabu kitakatifu cha Petro wa kwanza 1:3-16, tunaona maandiko yanasema kwamba asifiwe Mungu wa Baba na wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia kwa baraka zote. Lakini soma Waefeso 1:3-6, anakuambia pia atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ambaye anahitaji au anamtegemea Mungu na afanikiwe, kuna siri. Kumbuka, utajiri unaweza kumpata mtu wa nuru na mtu wa giza. Mtu anayemwabudu shetani anaweza kuwa na utajiri, lakini utajiri wake ni feki, ni wazingaombwe, lakini hakuna heshima kwenye utajiri ule. Ndio maana watu wengi wa giza, wengi wanatembea uchi, wengi wako tayari kufanya ushoga, wengi wako tayari kufanya vitendo vya ajabu hata mitandaoni au kawaida, ili mradi wapate utajiri. Na utajiri wao unakuwa na masharti makubwa sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu anaweza kubarikiwa kwa utajiri na mtu wa shetani anaweza kupata utajiri kwa njia za udanganyifu naye akawa tajiri. Lakini mimi mafundisho yangu yanalenga kumtengeneza mtu ajue namna ya kutembea na utajiri wa Mungu ambao una heshima na una udumu milele na milele. Sasa ufanye nini kama mtu unayemwamini Mungu wa mbinguni, unayemwamini Yesu Kristo na unayetaka kupata utajiri, si kwa masharti ya kichawi, kiganga na kifrimasoni, bali kwa masharti ya Mungu au kwa kanuni za Mungu? Cha kwanza, hakikisha unakuwa mtu mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana ni kupitia utakatifu tunaweza kuiona mbingu, ni kupitia utakatifu tunaweza tusiwe na namna yoyote. Shetani anaweza kutushtaki, anaweza kutuibiwa, kwa sababu shetani hawezi akatugusa. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 na ya 3, anakuambia mtu yeyote anayemwamini Mungu, yule mwovu hawezi akamgusa, yule aliye mtakatifu na anayeikimbia dhambi. Ndio maana soma kile kitabu kitakatifu kinasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini pia soma kile kitabu cha Isaya 1:1-19 kinakwambia kwamba unapomwamini Mungu ina maana utakula mema ya nchi, lakini usipofanya hivyo ni hatari. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1-14, soma Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, na soma kile kitabu kitakatifu cha Joshua 1:1-9, utagundua haya nayokufundisha nina maana gani. Lakini kitu cha pili ni maadili na nidhamu katika kazi. Kumbuka Mungu alipotoa talanta, mmoja akampa moja, mwingine mbili, mwingine tano. Yule wa tano akawa na maadili na akazalisha, yule wa mbili akawa na maadili akazalisha. Lakini yule wa kwanza alikuwa mvivu, hakuzalisha, akaitunza, akaificha. Ina maana moja kwa moja akaja akanyang'anywa na akatupwa nje kwenye giza. Ina maana akapoteza hata kile alicho nacho. Kwa hiyo tusipokuwa na maadili, tusipokuwa na nidhamu kwenye mambo ya kimungu, kwenye mambo ya mafanikio, Kwenye mambo ya utajiri. Ina maana tutazidi kuwa mikia, na Mungu ametuumba tuwe vichwa. Soma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Ametuumba tuwe vichwa, tusiwe mikia, tuwe juu tusiwe chini, lakini tuwakopeshe mataifa na tusikope. Ndio maana Petro alipokutana na Yesu wakiwa wanavua samaki, waliweza kuzidiwa na samaki, lakini tuone yule mama ambaye kapu lake halikuisha la unga. Tunamwona yule mama mwingine ambaye mafuta ya kuisha baada ya kubarikiwa na Elisha. Lakini tunamwona Yesu mwenyewe amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, analetewa uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, lakini soma kile kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3. Tunaona Mungu anasema anakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, lakini unapotembea katika misingi na nidhamu yake. Na pia soma Hagai 2:6 mpaka 9, tunaona utajiri na fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo anaweza kuwapa watu wa Mungu, ila watu wengi sana wa Mungu hatujui kanuni, hatuna nidhamu katika kazi, ni wazembe, tunahisi fedha inapatikana kwa maombi tu, hatujihusishi na kitu chochote, tunakaa tu, hatufanyi jambo. Lakini nne ni kuwa bora na watofauti kuliko kupambana kujilinganisha na kujifananisha na wengine. Ndio maana Yesu akawaonya watu akasema hivi kwamba ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atakuamini na kukupa kitu kikubwa. Sasa watu wengi sana hatuwi waaminifu kwa vitu vyetu wenyewe vile vidogo, lakini hata kwa mali za watu wengine. Tunapambana kuwa kama watu, tunapambana kuwaonea watu wivu, tunapambana kuwaonea watu kinyongo, tunapambana kuishia kwenye tamaa. Sasa tamaa ni dhambi, na maana inaondoa uwepo wa Mungu, na hapo inaruhusu shetani kuanza kutusumbua. Ndio maana kusoma Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini kitu cha tatu ambacho nimekiruka, lazima uwe mbunifu, uwe jasiri na utafute kutatua matatizo. Sasa watu wengi huwa tunahisi fedha inapatikana tu hivi hivi. Hapana, lazima uwe na kipawa, uwe na ujuzi, uwe na maarifa fulani ambayo yale yanatumika kutatua matatizo ya watu. Ukitatua matatizo ya watu, watu wale watakupa zawadi ya fedha. Kwa hiyo fedha inapatikana kama zawadi baada ya kutatua matatizo ya watu. Lakini pia unahitaji kuwa jasiri, unahitaji kutembea katika neno la Mungu na kutoogopa. Watu wa dunia wanapoenda kwa waganga wakachukua hirizi zao, wanaamini zile hirizi zimewapa nguvu na watafanikiwa. Lakini watu wa Mungu ni waoga. Hatuwezi tukaingia kwenye competition kibiashara, hatuwezi tukaleta mradi na tukausimamia mpaka mwisho, tunaenda kinyonge. Lakini utajiri na mafanikio unahitaji watu majasiri. Ndio maana Yesu akasema kwamba maskini huomba, lakini matajiri wanajibu kwa ukali. Lakini pia maandiko yanasema watu wakali watamiliki fedha siku zote. Kwa hiyo ukiwa ni mlegevu, mnyonge, huna usimamizi wa fedha zako, watu wanakuharibia na wewe unakaa tu unasema nimeokoka, hutofanikiwa. Unachohitaji si kusema kwamba uwe mgomvi, uwe na vita, pana, lakini kuwa na ujasiri, lakini pia kuwa na misimamo, lakini pia kutokubali kuendeshwa na kupelekeshwa na mwisho wa mwisho kupoteza ile thamani na nguvu. Ndio maana Yoshua anaambiwa na Mungu kuwa jasiri na moyo wa ushujaa, ndipo utaweza kumiliki. Tafuta kutembea katika neno la Mungu, usiende kinyume na neno, lakini kuwa jasiri, uwe na moyo wa ushujaa. Soma Yoshua 1:1 mpaka 9 utagundua ninachokwambia. Lakini tano na mwisho, lazima utafute maarifa ya kifedha. Kumbuka Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umekataa maarifa yangu, nami nitakukataa usiwe kuhani wangu. Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye hana maarifa ya Mungu ni maisha ya mwanadamu ambaye so muda mrefu atakosa utajiri, atakosa heshima, atakosa kibali, atakosa kufanya mambo makubwa, atakosa neema ya Mungu. Maarifa unayoyahitaji ni yapi? Maarifa ya akiba. Unawezaje kuweka akiba? Kumbuka kuna mfumo wa 10, 20, 50, 20. Nikiwa na maana gani? 10% toa fungu la 10. 20% itumie ile fedha kwenye vitu ambavyo si vya muhimu sana, japo vinakupa furaha. 50% itumie ya fedha, itumie kwenye vitu vya msingi kama kulipa kodi ya nyumba, au kama ni kujenga nyumba, au kama ni kulisha familia na vitu kama hivyo. Lakini 20% inayobaki hakikisha unaiweka akiba kwa ajili ya mambo ya baadaye, uwekezaji wa baadaye na vitu kama hivyo. Lakini jifunze juu ya matumizi. Unapotumia sana zaidi ya unavyoingiza, umeshatengeneza umaskini. Lakini unapotumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, ina maana unaweka akiba na fedha nyingi inabaki, utaweza kuwa tajiri. Sasa unapo limit matumizi yako yakaenda vizuri sana, ina maana unaweza kupata akiba na kuweza kujua uendeshe vipi maisha ambayo yametokea emergency au kitu chochote. Lakini jifunze juu ya kipato. Unapataje fedha? Fedha inapatikanaje na fedha inawezaje kupotea? Kumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu akambarikia, akamwambia nendeni ukazae ukaongezeke na kuijaza dunia na kuitikisha. Akambariki akamwambia nitalikuza jina lako na kukufanya baraka. Soma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, lakini soma kile kitabu cha Mwanzo 12:2 na 3. Lakini kitu kingine unachotakiwa kujua ni bajeti. Ujue namna ya kuweka bajeti kama nilivyokuambia. Ujue unatumiaje fedha, inaingiaje, inatumikaje. Usipo manage kipato na matumizi ndo bajeti, ina maana utakuwa maskini. Ujue niingize sana alafu nitoe kidogo, lakini pia niwe na vyanzo vingi vya kipato ili niweze kuongeza mafanikio. Lakini pia lazima uwe na wazo zuri la biashara. Kama ni huduma, uwe na huduma nzuri, lakini kama ni kazi, ufanye kazi ambayo itaweza kukuongeza. Na kazi, ili uweze kupata kazi nzuri, uongeze ujuzi, uongeze maarifa. Lakini hata kama ni wazo la biashara, tafuta wazo ambalo ni endelevu na linaweza kuja kudumu milele, ili usije ukaanzisha biashara leo, baada ya muda ukaanzisha biashara, kwa hiyo unakuwa unaanza na kuisha. Kwa hiyo ina maana kila wakati ni kuanza, ni kuanza, ni kuanza. Lakini pia jua namna ya kudili na rasilimali watu. Kuna rasilimali fedha, ujue namna ya kutumia fedha yako vizuri, lakini kuna rasilimali watu. Unawezaje kuajiri watu? Watu ulionao wana ujuzi. Je, watu unawalipa sawasawa, huwadhulumu? Kumbuka, unapowadhulumu watu ina maana unafunga baraka zako. Lakini pia unapoajiri vibaya, uajiri watu wenye ujuzi, ina maana wale watu watakuharibia kwa sababu hawatofanya kwa ubora, na mwisho wa mwisho utajikuta unapoteza fedha au muda mwingine watakuharibia. Lakini kwenye kuajiri, jitahidi kuwa na mikataba, kwa sababu kuna watu wengi wamedhulumiwa, wamekimbiwa kwa sababu hawakuwa na watu ambao wanawadhamini, kwa sababu umemwajiri mtu hana mdhamini, kwa hiyo akikukimbia utamshtaki wapi? Utamtoa wapi na utafanya nini? Kwa hiyo jifunze namna ya kuajiri ili ufanye kitu kinachoitwa ugawaji wa majukumu, kwa sababu ili ufanikiwe, mafanikio yapo kwenye watu. Watu wafanye kazi kwa ajili yako, watu waajiri, kwa hiyo uwatengenezee ajira, lakini pia na wewe ufanikiwe zaidi, kwa sababu kazi inayofanywa na mtu mmoja na kazi inayofanywa na watu wengi, ina maana kazi inayofanywa na watu wengi ina maana inaweza kuwa kubwa zaidi na inaweza kuwa na kipato zaidi. Japo ujue mwanzoni unapokuwa unaanza, unaweza uanze mwenyewe, ufanye mambo yote, accountant mwenyewe, unayehemea mzigo mwenyewe, unayeanzisha huduma mwenyewe, unaofanya vitu vyote mwenyewe, lakini kadri unavyokuwa huwezi ukakuwa na kupanuka kama ukizidi kufanya mwenyewe bila kuwashirikisha watu wengine. Lakini mwisho kabisa, jitahidi kuwa na malengo, jitahidi kuwa na mipango, maono na ndoto ya kuwa mtu mkuu. Kumbuka, fikra zako ndo utajiri namba moja. Fikra yako ikiwa chanya, maisha yako yatakuwa chanya. Fikra yako ikiwa hasi, maisha yako yanakuwa hasi. Soma kitabu cha Mithali 10:18 mstari wa 20, 21. Maandiko yanasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi wanakula matunda yake. Lakini tukiweza kuteka fikra zikamtii Kristo na kuondoa kila elimu yoyote inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, ndipo tutaweza kufanikiwa, tutaweza kuokoka na kuwa watu wakuu. Kumbuka, Mungu unamhitaji sana. Yesu Kristo unapompokea anakupa baraka za rohoni, lakini pia ataachilia nguvu juu ya baraka za mwilini na atakupa ufahamu ambao utakuwezesha kuweza kumiliki. Atakupa hekima, atakupa nguvu na atakupa ulinzi. Usikubali kuishi hapa duniani kama mtu wa kawaida. Na maana Yesu akasema kwamba yeyote apataye utajiri asijisifu kwamba akili yake ndio imemfanikisha, bali Mungu ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Mimi nakuombea kwa Mungu, fuata haya niliyokufundisha, lakini pia unaweza kunitafuta kwenye namba ya simu hapo ni 0768275795, 0768275795. Lakini kama uko nje ya Tanzania, anza na kujumlisha 227 8275795. Nakupa uhakika ukitutafuta utapata vitabu, utapata ushauri, utaongozwa. Tuna vitabu vingi sana vya utajiri, tuna vitabu vingi sana vya kiroho, tuna vitabu vingi sana vya mahusiano, tuna vitabu vingi sana vya jinsi ya kuwa nyota na mtu mkuu na namna ya kutembea na nguvu ya Mungu ili uwe tajiri na mtu mkuu duniani. Usikubali kuwa mtu wa kawaida hapa duniani, wakati unaweza kuwa nyota na kitu kikuu au na mtu mkuu utakayeweza kuketishwa na wakuu duniani. Kusoma kitabu cha Zaburi 23, maandiko yanasema Mungu ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika na utakuwa tajiri mkubwa. Na kuombea kwa Mungu, sikubali kuwa mtu wa kawaida wala kushika mkia duniani. Na wakati Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 anasema utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa mjini na kijijini, kapu lako litabarikiwa, maisha yako yatabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, mifugo yako itabarikiwa. Kwa baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Mithali 10:22. Nawapenda sana. Usitafute utajiri wa kishetani wala usiende kwa waganga kuhisi utapata utajiri. Utatapeliwa, hutopata amani na mwisho wa mwisho utaangamia na kwenda jehanamu. Lakini unapomtegemea Yesu Kristo, ukatutafuta tukakufundisha, au ukatembea na Mungu vizuri, mambo mengi makubwa yatatokea na utakuwa nyota kirahisi hapa duniani, na watu wa giza wote watapiga magoti mbele yako. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kupitiliza. In Jesus name. Shalom.